Ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam TZ. Hii ni Lugora Online Radio. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki ambacho huwa kinakujia mida na wakati kama huu. Wiki iliyopita tuliweza kuzungumza na wasanii mbalimbali katika vipindi vyetu mbalimbali, na leo hii tutakuwa ni Bibi Africa Imelda Mkwela wa kule Uzunguni kule Mbeya. Lakini kabla kuongea na Bibi Africa, tunapata matangazo mafupi kutoka hapa studio.
This is Lugora Online Radio.
Legendary Beats.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Legendary Beats. Legendary Beats. Legendary.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. Hii ni Lugora Online Radio. Online Radio. Dar es Salaam.
Ni matumaini yangu wasikilizaji popote pali mlipo muwazima wa buheri wa sia njema. Kwa niaba ya Uncle Shebi Full Boss anayezungumza hapa ni mimi sauti ya Stereo the number 1 of TZ International Beka wa Bengali IBB, na kukaribisha katika kipindi chetu hiki maalum kabisa na mahususi. Tunaweza kuongea moja kwa moja na Bibi Imelda Africa. Ni Bibi Africa huyu anaitwa Imelda Mkwela. Naona yuko katika line ya simu. Katika line ya simu hapo, halo
Halo, naongea na Bibi Africa au Imelda Mkwela nikiwa hapa Mbeya Uzunguni.
Bibi Africa Imelda Mkwela, habari za Uzunguni hapo Mbeya?
Hapo Uzunguni ni kwema sana, tunashukuru Mungu ametuwezesha.
Vizuri sana. Tunafurahi sana kuwa nawe hii leo katika kipindi chetu hiki.
Ndiyo,
Tumekuchagua wewe mwanamama pekee ambaye unajiita Bibi Africa kutoka Tanzania ili tuweze kufanya nawe mazungumzo ya moja kwa moja kupitia kituo chetu hiki cha hapa cha redio katika kuzungumzia swala zima la kupatwa kwa mgeni wetu huyu anaitwa Josophat Ogwanka akitokea kule USA Marekani akija hapa Tanzania.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa kwanza mazungumzo sasa, tungependa kufahamu Bibi Africa, ujio wa Josophat Ogwanka kuja hapa kwetu nchini Tanzania, kwa upande wako hasa una upokeaje?
Kwa jumla ninaupokea kwa furaha sana, kwa sababu ni mtu mmojawapo mwenye juhudi sana. Yuko mbali, lakini aliweza kututafuta wa ndugu zake Free Africa, akawa free na akawa tunaongea, anatusalimia ndugu zake akiwa mbali.
Unaweza ukatueleza hasa Bibi Imelda Mkwela, Bibi Africa,
Ndio.
huyu Josophat Ogwanka umeshawahi kuonana naye au vipi?
Abe,
Umeshapata bahati ya kuweza kuonana naye?
sijawahi kuonana naye, lakini nimewasiliana naye, naye pia alivyonisikia kwenye Free Africa alitafuta simu yangu kwa mtangazaji wetu wao Faustina, baadaye akapewa, baada ya kupewa hiyo namba akanipigia simu, basi akasema mimi nilikupenda sana mazungumzo yako na umetoka zamani sana unasikiliza, alisikia hivyo. Basi tukawa tumewasiliana, lakini nasikia kwamba anakuja huku au amekuja huku.
Asante sana Bibi Africa. Haya, wasikilizaji wanakusikiliza hivi sasa
Ndio.
kuhusu mapokezi yako, umejipangaje Bibi Africa ya kumpokea Josophat Ogwanka hapa Tanzania?
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante.
Kwanza kabisa nashukuru kwa yeye kufikiria kwamba anakuja kututembelea tukiwa tunaunganisha kama ndugu au wadau wapenzi.
Ndio. Sawa sawa.
Tunamkaribisha Ogwanka aje hapa Tanzania, tembelee studio yetu hapo, na mimi pia takuwepo mmoja wapo, sababu tuliongea kirefu sana siku moja, akasema hivi na mimi nije. Tunamkaribisha sana aje Mwanza tumuone, aje Tanzania, kwa sababu yeye anatoka USA anaenda Kenya, Kenya ndio kwao, alinieleza hivyo. Alafu akitoka Kenya baadaye atakuja hapa,
Sawa sawa.
atakufikia hapo Mwanza.
Atakuja jijini Mwanza eh?
Hayo maelezo yote anajua yeye, hata kama ananisikiliza, na mimi namkaribisha mwanangu vizuri, kwa sababu mimi naona ni mjukuu wangu, kwamba ni mtoto wangu, ni mjukuu.
Sawa sawa Bibi Africa. Ndio.
Asante sana.
Vizuri sana Bibi Afrika. Sina shaka kwa kweli ujio wa huyu Josophat Ogwanka utapokelewa kwa furaha sana, na muda si mrefu nilikuwa nikizungumza na full boss Uncle Shebi, anasema naye Tanzania lazima ataweza kumpokea kwa full shangwe na nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa kweli itakuwa ni kitu kizuri. Sasa Bibi Afrika, wewe ni bibi na mtuma salamu maarufu sana hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Unawaambiaje wakina, yani watuma salamu wote wanaokusikiliza hivi sasa kuhusu ujio wa huyu Ogwanka? Wafanyeje hasa ili tuweze kumpokea kwa uzuri kabisa na kwa unadhifu huyu Josophat Ogwanka kutoka USA Marekani?
Yeah. Kwanza kabisa ni kwanza tunashukuru, kabla ya kushukuru sana ni kwamba wale watu wadau wote naomba sana tumpokee mwenzetu anakuja, ambao wako karibu hapo Mwanza wasogee wamuone, kwa sababu ni mtu mmoja ni ana mapenzi sana na sisi, na mimi kama niko mbali huko, kama itawezekana nitafika hapo, kwa sababu inabidi tuchinje chinje mbuzi hapa au kuku, angalau tu enjoy, kama naye kunywa anywe, kama naye kula ale. Kwa hiyo ndio tutamkaribisha kina mimi na wasii wadau wote kwamba tunapomkaribisha mtu tusiende mikono mitupu, tunaondoka na kazawadi kadogo, hata pipi tu, anasema wow.
Ndio.
Yangu ni hayo.
Sawa sawa Bibi Afrika.
Ndio.
Imelda Mkwela, watu wanakusikiza hivi sasa moja kwa moja, na kuna baadhi ya wasikilizaji wamekuwa wakikusikia Bibi Afrika ukirindima usiku wa manane, unakesha unashindwa kulala.
Ndio.
Kuna baadhi wanakuwa wanasema kwamba Bibi Afrika labda anapoteza muda wake tu, anafanya nini?
Ndio.
Hebu watoe wasiwasi, waambie salamu zina faida zipi hasa, Bibi Imelda Mkwela.
Kwanza kabisa na wataarifu kwamba salamu ni sawasawa na mtu anayependa labda kinywaji au chakula fulani.
Sawa sawa.
Mimi nimeshajipanga kwamba hiyo ndiyo furaha yangu rohoni mwangu pamoja na wenzangu wadau ambao wanakesha.
Sawa sawa.
Hii inaondoa mtu bidii kabisa. Kama mimi ni mjane, kwa mfano ni mjane, alafu pili ni mzee.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo nikisikia wenzangu wananisalimia huku nini nini, najisikia faraja sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yangu ni hayo.
Asante sana Bibi Afrika Imelda Mkwela kutoka kule Mbeya Uzunguni.
Ndio.
Wamesha kusikia, na kwa kweli jamani, nimeambiwa na Bibi Afrika, jamani, salamu ni kitu kizuri sana, kinajenga mahusiano mema mazuri kabisa bila kujali jinsia yoyote ile. Kuna baadhi wanafikiria kwamba salamu sio uhuni. Ndugu yangu, kuna usemi mmoja unasema urafiki wa salamu washinda undugu. Bibi Afrika, kabla ya kukupa uweze kuchagua wimbo, nisikuache hivi hivi. Hebu wakumbuke ndugu na jamaa na marafiki kwa salamu, kiwatumia salamu.
Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha hiki kipindi, ni kama heshima, yani ni heshima moja hapo.
Sawa sawa.
Sijawahi kutokea kitu kama hicho, japo kama nimekosea namba mnisamehe. Mnatufurahisha mno. Yaani kama mimi nimeanza kutoa zawadi kwa watangazaji fulani, kuna wote na mimi nitawafikia siku moja, kila mmoja atapata zawadi yangu.
Sawa sawa.
Yangu ni haya. Alafu nilikuwa nachagua wimbo wa Shebi,
Ehe. Uncle
Uncle Shebi, Full Bo, Dar es Salaam Mbezi, utuburudishe, unaimbaga Afrika, Free Africa, nzuri sana, na unaanzaga na kipindi kwa Faustina ambaye mtangazaji.
Ehe. Full boss.
Ule wimbo ni mzuri sana, naomba unipigie huo, nimeuchagua sana.
Sawa sawa Bibi Afrika Imelda Mkwela, tutakutekelezea ombi lako hilo kwa kuchagua kibao kinachofunguaga kipindi cha Dance Night Show, yani hakuna kulala.
Asante.
Hali kadhalika tutakuchezea wimbo wa mgeni wetu huyu Josophat Ogwanka akitokea kule USA, United States of America, Marekani, akija hapa nchini Tanzania, kibao ambacho kipo hapa kabisa kitaweza kuchezwa kwa unadhifu na kwa uzuri kabisa.
Ya. Asante sana, Mungu akubariki na mbarikiwa wote, kazi njema.
Mimi nashukuru sana, sina la ziada isipokuwa nakutakia Bibi Afrika usikizaji mwema mzuri kabisa. Mungu akujalie katika shughuli zako za ujenzi wa taifa. Tukipata muda na siku nyingine tena tunakukaribisha sana tuweze kuongea katika vipindi vyetu mbalimbali, kwani Tanzania nzima Bibi Afrika ndo wewe tumeweza kuchagua, maana tumeona tutapata mengi sana, kwa sababu bibi anakuwa na mambo mazuri ambayo sisi wajukuu huaga anatufuna na kutueleza ili tuweze kupata mafanikio mema ya kuwaenezea watu wote nchini.
Asante sana, shukrani.
Asante sana wasikilizaji, huyu alikuwa ni Bibi Afrika Imelda Mkwela akiwa kule Uzunguni Mbeya. Nilikuwa nikifanya naye mazungumzo kuhusu ujio wa hapa Tanzania wa mgeni wetu ambaye anaitwa Josephat Ogwanka ambaye atafika hivi karibuni. Nilikuwa nikiongea nami mimi Sauti ya Stereo International Beka wa Bengali IBB. Matangazo haya moja kwa moja yameletwa kwa hisani kubwa ya Uncle Shebi the Full Boss.
This is Lugora Online Radio.
Legendary Beat.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Legendary Beat. Legendary Beat. Legendary.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. Hii ni Lugora Online Radio. Dar es Salaam.
Yeah. Fa wewe, baya wewe, tunakukaribisha mwanasalamu mwenzetu Josephat Ogwanka kutoka USA Marekani. Karibu katika mtambo munene Radio Free Africa, ukutane na wanafamilia wa Radio Free Africa. Kuna kulala, wanasalamu wenzako Tanzania, ulinzi ni wa kutosha. Tunakukaribisha miaka 1500. Karibu sana.
Tunakukaribisha mgeni wetu we. Karibu kwetu hapa Tanzania e.
Imelda Mkwela kutoka Mbeya,
Njoo muone na bibi yako, Bibi Afrika. Njoo muone na mama Yondo Sister.
bibi shangazi wa RFA
Hii ni Lugora Online Radio.
International bibi Beka wa Bengari.
Dar es Salaam.
International, mtu mkubwa.
Mama Naima kule Katoro. Njoo muone na dia mama takukangia dagaa. Murumba wa Murumba Wanzega Buchani. Dr. George Makalanga Katoro.
Mama Justina
Wa Minkoto kule Chato. Shabani Aramwangi Mwanza. Fatuma Kayombo Msangani Kibahae. Nabii Shija Mariganya. Emmanuel Muchenya Mutu ya Katoro.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Georgia Shiringi kipenda dia mama.
Taifa moja, lugha moja.
Marugu wa Marugu, agenti mstaarabu yu. Jibaba jibaba, ile mutu wa Bukoba.
Ogwanka, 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 Josephatio, Ogwanka, Ogwanka, Ogwanka. Unakaribishwa na watangazaji mahiri wakiongozwa na Faustini mwana wa Stefano.
Fa wewe, baya wewe.
Mwana Yuniki pia naye anakukaribisha.
This is Lugora Online Radio.
Rebeka Mulesi anasema karibu RFA, RFA. Yusufu Magasha anasema twende paka Tabora.
Wambura Mutani anasema takuchekesha utachoka, utachoka. Mzee wa jiwe la gizani eh?
Emmanuel Nkui anakukaribisha mgeni wetu.
DJ Blight anakukaribisha sana, bila kumsahau DJ Boni, mzee wa interview, anakukubali sana wewe. Beatrice Rabach, full boss.
This is Lugora Online Radio.
Stella Joseph Orio, mama wa kushambulia magazeti eh? Najma Abdara na Kitorori wanakukaribisha sana katika kipindi chao cha Pocho la Pwani. Wana wewe wanakukubali miaka 1500. Yeah.
Karibu sana Ogwanka, karibu Tanzania Ogwanka, mtambo RFA Ogwanka, na wanasalamu wote Ogwanka, Josephat karibu Tanzania Full boss
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja.
Ogwanka, Ogwanka, Ogwanka.
This is Lugora Online Radio.
Legendary Beats.
Unasikiliza Lugora Online Radio.
Legendary.
Unasikiliza Lugora Online Radio. Taifa moja, lugha moja. Hii ni Lugora Online Radio. Dar es Salaam,